Yako naitwa Dr. Damaki, mmiliki wa Song'wa Traditional Clinic, kituo cha tiba asilia kinachotibu kwa kutumia mimea asili isiyokuwa na kemikali ya aina yoyote. Kuna maradhi kama tatizo la homa ya ini, hepatitis B, homa ya ini. Homa ya ini, watu wengi wamekata tamaa baada ya kugundulika na changamoto hii. Na kwa nini wamekata tamaa? Ni kwa sababu hakuna tiba ya kizungu inayoweza kutibu tatizo la homa ya ini zaidi ya kupewa dawa za kutuliza, za kukusaidia tu uishi kwa muda mfupi, lakini mwisho wa siku utapoteza maisha. Ni kwa sababu hakuna tiba. Kama ilivyo kwa maradhi ya ukimwi, kama ilivyo maradhi ya maradhi mengine yanayotokana na virus, ndivyo ilivyo kwa dawa za kizungu. Hakuna namna zaidi ya kupewa dawa za kusaidia. Lakini tukwambie sasa, yawezekana haukupata bahati hii, umepata bahati leo ya kunisikia Dr. Damaki. Naomba mwambie ndugu yako na rafiki yako pengine aliye na changamoto hii kwamba hawezi kufa kwa sababu Mungu hakutaka afe, na kwa sababu Mungu alitumia binadamu kwa ajili ya kusaidia binadamu mwingine. Tuko na dawa yetu inaitwa Magida. Dawa hii Magida ni dawa nzuri sana ambayo inatibu changamoto ya homa ya ini, hepatitis. Na tunaposema homa ya ini ziko za aina mbili. Kuna homa ya ini ambayo imetokana na lifestyle ya maisha yako mwenyewe, aidha kwa kutumia dawa kemikali za kizungu kwa muda mrefu zikaweza kuleta shida kwenye ini, au kuwa na ugonjwa wa kisukari ambao umepelekea flow ya damu kuwa ndogo na kupelekea ini lako likanyauka na kupata shida ya ini. Hii tunasema ni homa ya ini ya kawaida ya kawaida ya maisha ambayo unayopata. Au yawezekana mtumiaji wa sigara kupita kiasi ya kupelekea kupata shida ya homa ya ini, au yawezekana wewe ni mtumiaji wa pombe kali kupita kiasi ya kupeleka kupata shida ya homa ya ini. Hii ni homa ya ini ya kawaida ambayo pia tuna dawa yake inaitwa Mkanya. Tuna dawa yetu Mkanya ambayo inatibu changamoto hii. Kwa hiyo kama una shida ya homa ya ini ya kawaida, tuna dawa ya Mkanya Plus. Hii ni aina ya kwanza ya shida ya homa ya ini. Lakini pia tuna shida ya homa ya ini ya pili ambayo ni hepatitis. Na hii hepatitis ziko za aina tofauti. Kuna hepatitis B, C, D, E. Zote hizi ni za virus kwa maana ya virusi. Kwa sasa hii homa ya ini ya virus hii inaambukizwa kwa bila kutarajia, bila kukusudia, bila kujua, si kwa lifestyle, kwa sababu inaambukizwa kwa njia ya maji maji. Yawezekana mtu akiwa na maji maji na jasho akakuambukiza. Yawezekana anaongea mtu mate ya kurukia ya kupata mdomoni, anaongea mpaka mate yanamrukia mtu. Kwa hiyo ukipata mate ya namna huyo unaweza ukapata shida ya homa ya ini ya hepatitis B, C au kuendelea. Yawezekana uko na mwenzi wako ambaye yeye ana maambukizi ya homa ya ini. Watu wengi wanakimbia akapima ukimwi, anapima ukimwi lakini ampime homa ya ini. Kwa hiyo inawezekana pengine kwamba hana maambukizi ya ukimwi lakini ana homa ya ini, virus, hepatitis, lakini utapata maambukizi. Lakini kuna watu wengine ambao anaweza kupata kwa mazingira hiyo, lakini ujue kwamba ugonjwa wa homa ya ini ya virusi inaambukizwa kwa njia ya maji maji. Unaweza kama mmoja ana ugonjwa ikaeneza karibu familia nzima kama hawajapata chanjo ama kinga ya kuzuia. Kwa hiyo sasa sisi Song'wa Traditional Clinic tunao dawa yetu inaitwa Magida kama nilivyosema, ambayo dawa hii ya Magida inatibu virus kuondoa ndani ya mwili. Na hii virus kwenye dawa za kizungu haitibiki kwa sababu virus wana kawaida ya kubadilika badilika muonekano wake, na ndio maana ikashindikana kutibika. Lakini sisi katika tiba za asili Song'wa Traditional Clinic, dawa yetu sisi inatibu jamii bila kujali muonekano wa umbo la virus hawa. Kama ambavyo unapochukua dawa labda ya kuua wadudu, unaambiwa hii dawa ya kuua wadudu warukao au watambao. Let me say kwamba ni dawa ya kuua wadudu warukao. Wadudu warukao maana yake kuna inzi, kuna nyuki, labda kuna mende. Sasa ukiangalia inzi na umbo lake na la nyuki, umbo lake na la mende, maumbo yako tofauti, lakini wote watakufa kwa sababu hii inatibu jamii. Kwa hiyo tunaposema dawa yetu sisi ya Magida inatibu jamii ya virus, sio muonekano wa virus anavyoonekana. Kwa hiyo tukushauri kama ulikata tamaa kwa sababu ya changamoto hii, tunao dawa yetu Magida ambayo inatibu ugonjwa wa homa ya ini, na baada ya kutumia dawa ya siku 14 utaenda kupima na utakutwa uko negative kabisa, na baada ya kukutwa hauna maambukizi, tumekuwa tukishauri waliopata tiba kwetu wakaweza kupata chanjo ama kinga kuzuia wasiweze kupata maambukizi tena. Sasa basi, kama ni wewe una changamoto hiyo, ondoa mashaka na ondoa hofu ya kwamba utakufa kwa sababu ya ugonjwa huu.
Inawezekana Mungu alikuwa hajakutanisha na mtu sahihi kwa ajili ya kuondoa changamoto hiyo, au ni ndugu yako, rafiki yako, jamaa yako ambaye ana changamoto hii, unakuwa hujapata taarifa hii, tunaomba umshirikishe jambo hili, kwa sababu wewe ndio utakuwa mponyaji wa kwanza. Mungu hutumia binadamu kwa ajili ya kuokoa binadamu mwingine. Wewe umeniona leo, lakini mwingine hana simu, bibi yuko kijijini, lakini wewe uliyeniona, basi mshauri bibi aweze kupata tiba sahihi kwa ajili ya kuondoa changamoto hii. Tunapatikana wapi? Tuko karibu nchi nzima Tanzania, na mkoa wa Kilimanjaro ndio makao makuu ambapo tunapatikana Moshi, maeneo ya Kibosho Road, karibia kabisa na barabara ya lami ya kuelekea Arusha. Lakini pia tuko Arusha maeneo ya Ola City karibu na kituo cha Masista. Tuko Dar es Salaam maeneo ya Mbezi Mwisho stendi ya Magufuli kwa nyuma kidogo kuna roundabout ya Goba ilipokuwa stendi ya daladala zamani. Ukifika maeneo hayo ukipiga simu utapokelewa, sio mbali kabisa. Lakini tuko Mwanza maeneo ya Buzuruga karibu na shule ya msingi. Pia Dodoma utatupata, Morogoro utatupata, lakini pia utatupata Shinyanga pale maeneo ya Kahama mjini, utatupata Simiyu, Maswa, Mnadani B maarufu kama Alfonsi. Lakini utatupata sehemu nyingi, lakini pia nje ya Tanzania tuko Zambia, Ndola, Mshiri, Bonano, tuko DRC Congo, tuko Botswana, Gaborone, Rhodes, Tawana, lakini pia tunatuma nje ya nchi, nchi zote duniani tunatuma kwa njia salama na dawa unaipokea. Labda unaweza kuendelea kutufuatilia sisi zaidi kwa kuingia kwenye YouTube, utaandika Damaki TV, utasubscribe pale ili uendelee kupata update zetu na elimu mbalimbali. Lakini Instagram utaandika Song'wa Traditional, lakini Facebook Song'wa Traditional. Kwenye website yetu utaandika www.damakiherbalclinic.com. Lakini pia namba unaona na display pale, ukinipigia utanipokea mimi mwenyewe moja kwa moja. WhatsApp ni namba yangu ile ile. Afya yako jukumu letu.